Ambayo iko chini ya
Ipo mama yetu Karume, yupo Mwigulu Nchemba waziri mkuu, yupo waziri wa madini nani huyu?
Anthony Mavunde,
Anthony Mavunde, na yupo mkurugenzi wa SportPesa Zima feni, sauti inaingia.
Abbas Tarimba. Abbas Tarimba.
Abbas Tarimba. Wako wengi, yani kama wawili wengine wanaingia, ambao yuko waziri wa zamani anaitwa nani huyo?
George Mkuchika.
George Mkuchika, waziri wa zamani. Ile bodi ya wadhamini wa Yanga brother, ni bodi kwelikweli, ni wakubwa kwelikweli. Wakaomba radhi kwa wao wadhamini. Kwa hiyo kwamba sisi tumemwambia aombe radhi, yeye amekataa, ni haki yake kisheria, ni haki yake.
Huwezi kumlazimisha.
Kwa hiyo wao washajitoa, kwa sababu ulikopo kama wao nao wanasapoti, ina maana kwamba EFM wangeingia katika matatizo.
Wao si wanasema hawahusiki chochote.
Sasa kwa mfano wangekuwa nao wanasema kwamba haya maudhui ni kweli yapo na sisi tunasema ni haki yetu kurusha maudhui hatufuti, ina maana ingekuwa kesi ya EFM na yule jamaa aliyesema.
ya EFM. Kwa kuna kesi ya EFM na kesi ya Wilson Oruma.
Ina maana Wilson Oruma.
Lakini wao wanasema hawahusiki chochote na wanakemea majukwaa yao kutumiwa vibaya kwa kutoa kauli ambazo zinakuja kuleta shida kama hivi.
Swala Vibaya. Ehe, kwanza kitu cha kwanza kinachokuathiri katika hii kesi, kama una kesi kubwa kama hii, ina maana kituo cha redio kinafungwa. Pap, mnasikiliza kesi.
Na wakati unaongea hapo ni kama ulikuwepo kwenye mawazo ya sikukati kauli, ni kama ulikuwepo kwenye mawazo ya Jemedari Saidi. Ngoja niusome ujumbe wake hapa mfupi.
Yes.
Jemedari Saidi bin Kazumari ni rafiki mkubwa wa Wilson Oruma.
Kazumari. Wilson Oruma. Yeah.
Mzee wangu Jemedari Saidi bin Kazumari ni mwalimu wake.
Na ni mwalimu wake vile vile, kwa sababu Oruma anajifunza mengi kwa kutumia Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi mkongwe, mtu wa heshima sana.
Yes.
Yeye ameandika Jemedari Saidi masaa mawili yaliyopita ameandika kwenye ukurasa wake, anasema ukiamua ukiwa mwajiriwa, kumbuka kwamba mwajiri wako si baba yako wala ndugu yako. Ni mtu aliyetoa jasho, muda na fedha zake kutafuta maisha ya familia yake.
Ndio.
Umeajiriwa kufanya kazi, fanya kazi yako kwa weledi.
Yes. Ndio.
Maliza majukumu yako kisha ondoka.
Yeah.
Usijipe mamlaka yasiyo yako. Usiweke hisia binafsi mbele ya kazi. Biashara ikifa, mwenye hasara si wewe pekee, kuna familia nzima nyuma yake huyo bosi itakayoumia. Ikimlazimu anaweza kukuacha ukiangamia kwa gharama ya kuokoa uwekezaji na ugali wake na wanawe. Jumaa Mubarak.
Yes, unaona sasa alivyoongea Jemedari Saidi, ina maana kwamba kama anamuonya yule, lakini
Na ameweka picha yake hapa akiwa amekaa kipindi hicho wakiwa wote, umeiona?
Yeah, nimeona, unaona.
Wakiwa wote kipindi hicho. Kwa sababu alikuwepo pale EFM.
Amemuonya. EFM ndio. Ina maana kwamba hapo tulikaa wote nilikukuza mimi, lakini unaona hivi, unaona haya mambo. Kwa hiyo pale ni kweli kwamba mwajiriwa anapokuajiri wewe, linapotokea shuzi kama hilo, unaona wamemwacha. Wale watu wanakuambia tuko nyuma yako, tuko nyuma yako, au ni wako nyuma. Si unanielewa?
Yaani kuna sehemu kama watu hatujaelewa.
Yaani mtu akikwambia niko nyuma yako, huyo ndio yuko nyuma brother.
Yaani wewe ndio unasimama mbele.
Wewe ndio uko mbele. Mbona tumeona kesi hapa za Simba, wao wako mbele Simba na wameshindwa. Sasa akikaa nyuma, ikiwa mbele alishindwa, anakaa nyuma.
Nilikuuliza.
Ndio maana Mungu ana watu wanasema Mungu nitangulie.
Nilikuwa Mungu nitangulie.
Yani Mungu awe mbele yako.
Mungu awe mbele yako. Nilikuuliza jambo moja.
Yes.
Wanayanga waliandaa kampeni ya kumwanfollow Wilson Oruma. Ahmed Ally akaja akaandaa kampeni ya kumfollow na ndani ya muda mfupi akawa ameongeza wafuasi takriban 10,000 na nikakwambia ili jambo mbona kama yeye kitendo cha Wilson Oruma kuonekana ana beef na Yanga limemuongezea umaarufu Wilson Oruma, na hata akaunti yake ya Instagram imekuwa maradufu tofauti na ilivyokuwa awali.
Labda nikwambie tu kitu brother, kwamba wewe kuwa na akaunti kubwa zaidi sio tija.
Unaonekana wewe umefanya nini hapa duniani. Umaarufu uko design mbili, ufanye kitu cha kheri na ufanye kitu cha shari. Inategemea umefanya nini. Hivyo nikupe mfano. Kama shetani angekuwa na account ya Instagram ingekuwaje? Wafuasi wangekuwaje? Yaani shetani awepo hapa duniani afungue account ya Insta. Wewe huoni kuwa kwamba Insta ingekuwa na wafuasi wengi kuliko hata wafuasi labda hapa tuseme hii Insta ya Mungu, hii Insta ya shetani. Wafuasi wengi wangekuwa kwa shetani. Kwa hiyo kuwa na wafuasi wengi katika Instagram inawezekana kwamba wewe unafanya mambo mabaya ndio maana watu wanakufuata. Kwa hiyo Instagram kuwa na wafuasi wengi wewe inawezekana wewe ni shetani. Kwa hiyo fungua hapa sasa hivi Insta hii ite Mwenyezi Mungu, Insta hii ite shetani. Alafu weka huku vitu vya shetani, huku weka vitu vya Mwenyezi Mungu. Vitu vingi vitaenda kwa shetani. Kwa hiyo wewe kuwa na wafuasi wengi katika Instagram sio sababu kuwa ni maarufu. Sio sababu wewe ndio kwamba umepanda sana ndio tukane watu. Brother, elewa kwamba kuna vitu viwili hapa duniani, kwamba kuna mti sasa hivi unakauka na unakuwa mkubwa. Huo mti unakomaa ni kwa ajili ya jeneza lako tu.
Kali sana hiyo. Na kabla hujaondoka hapa
na ukumbuke kitu kimoja kwamba wanaobeba hilo jeneza ni watoto wa kiume tu, alafu wanaobeba hilo jeneza ni wale masela waliokaa chini ya mti kila siku. Heshimu watu brother, dunia tunapita.
Sahihi. Nilikuwa nakuuliza swali moja hapa kabla hujaondoka. Nilikuwa nakuuliza kwamba kwenye hili linaloendelea wapo mashabiki wa Yanga ambao mimi nitasema mashabiki wa Yanga kwa sababu ndio wanavyosema hao ni mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Nikutajie, manake sio vibaya kumtaja kwa sababu kumtaja jina mtu ni kumjua ni nani. Nikutajie mtu kama Dosa, mimi namfahamu na tunazungumza naye mara nyingi. Lakini yeye msimamo wake anasema Oruma yuko sahihi kwenye hili. Na yeye ni tayari anasema yeye ni mwana Yanga. Sasa kwa mtu ambaye haelewi, labda akitaka muelewe Dosa, amueleweje labda? Maana wanasema kwamba ukiwa kwenye familia unakuwa ni mwanafamilia, au kuna wanafamilia wanachukia wanakuwa anasema pamoja na kwamba jambo ni la familia yangu, lakini mimi mtazamo wangu ni huu.
Unajua nilijifunza mambo mengi kwa kutumia kutizama filamu za Kituruki, tamthilia za Kituruki. Unakuta bei yupo pale amesimama bei, lakini kwamba kushoto yake kuna mtu muhimu sana, lakini yule mtu muhimu sana anakuwa ni adui. Dosa kusema yuko pamoja na Wilson Oruma ni mawazo yake, lakini kwamba Dosa yeye ni asi kwa Yanga, yani kwamba Yanga ikiwa chanya anakuwa asi, ni kwa sababu anapata tonge la ugali kwa kutumia kuibeza Yanga. Dosa wa akisema Yanga ndio njia ya chooni aioti nyasi. Dosa akisema Yanga ndio kitu ambacho kinachompa matumaini, hata ada za shule analipa kwa kuisema Yanga. Anakuwa na wafuasi wengi ni kwa sababu anaisema Yanga. Umeona? Kwa hiyo mimi simshangai Dosa kuisema Yanga. Dosa ni kama vile Ibilisi. Unamjua Ibilisi wewe? Ndio tulikuwa tunamsema hapa shetani. Kwa hiyo Dosa yeye anakula, anafaidika kwa kuidisi Yanga. Lakini Yanga cha ajabu, Yanga ama ni Yanga nikisema kwamba ni kitu kizito sana. Dosa katika alipata posho za mashabiki dabi na akaja klabuni Yanga wakamkaribisha, akapata kitu kile anachokipata Silver official mume, na yeye akapata. Hawajambagua, hawamfukuzi, hawamfanyi kitu chochote. Dosa akiingia klabuni Yanga anapita hadi ndani, hawamtemei mate, hawamfukuzi.
Huku nje
Dosa analopoka vibaya, Dosa anaongea vitu vibaya kuhusu Yanga Afrika. Lakini kwamba Yanga inapofanya vibaya ikosoe, Yanga inapofanya vizuri isifie. Mimi Arafati anavyofanya, unaona Arafati anafanya vitu vizuri hapo. Makamu wa rais wa Yanga anafanya vitu vizuri. Unamwona Nurdin yuko katika ujumbe pale Yanga. Unamwona Munir Suleiman yule pale anafanya vizuri pale Yanga. Lakini pia kuna Alex Ngai anafanya vizuri pale Yanga. Ina maana kwamba hawa wajumbe wangekuwa hawafanyi vizuri basi Yanga ingevurugika vile vile. Lakini bodi ya wadhamini unaona pale wako vizuri sana. Bodi ya wadhamini na watu wakubwa sana wanafanya vizuri sana. Yanga imetulia katika mtuliko. Inapotulia, unajua wanashindwa kuelewa kwamba Yanga inapotulia ndio nchi inatulia. Yanga ni taasisi ambayo kama yenyewe inaamua kufanya vurugu basi amani pia inapotea. Lakini kwamba Yanga inajitahidi kwamba imzuie huyu asifanye fujo.
Kwa nyinyi Dosa mmemweka konde konde gani?
Nyinyi wana Yanga sasa ambao kwa tunaweza kusema labda engineer hamfahamu kwa sababu labda haangalii hizi clip zake za huko nje na nini. Nyinyi ambao mna
Dosa mimi nimemweka katika kundi kama kunguru wa Unguja, yule mwenye baka jeupe, lakini ni kunguru mkubwa hivi, ana baka jeupe hapa mbele.
Wakoje hao? Tabia zao zipi?
Tabia zake ni ukimwona ni mpole hivi, ni mstaarabu hivi, lakini ana tabia mbaya sana na kuliko huyu kunguru mweusi unayemjua wewe, kwa sababu yule kunguru akiamua kukasirika anatoboa utosi wa binadamu. Sio, unanielewa? Anaruka anatoboa utosi wa binadamu. Lakini kunguru huyu sasa hivi anaweza kaiba vitu, akaiba underwear, sio akaiba nini, akaiba nini, lakini yule kunguru ni mkimya, akiamua anatoboa utosi wa binadamu. Yaani ni kunguru kama jamii ya kichawichawi hivi. Lakini sasa yeye Dosa, yani kwamba Yanga akiamua kutumia hasira, Dosa ni mtu mdogo sana. Dosa amiliki hata baskeli. Lakini kwamba kuna watu wengine wanamwaminisha, kwa mfano labda wanamnunulia kiwanja, kuna mtu anataka kumjengea nyumba Kivule kule, nadhani sijui ipo katika wakati gani, lakini kwa sababu ya kuisema Yanga. Unajua Dosa ana nyumba Kivule. Lakini kwa sababu ya kuisema Yanga. Sasa
Kuisema vizuri au kuisema vibaya?
Kuisema vizuri ama kuisema vibaya ni kuisema tu. Yeye akiamua kwenda kuwa upande wa Simba, ni bora awe Simba, avae jezi za Simba. Ni asiamua kuwa mshabiki wa Simba, awe hivyo. Lakini sasa akiamua kuidisi Yanga kwa staili Yanga anapambana na kesi, alafu unatokea kwamba hii kesi anapambana Yanga, wewe unasema ni ya kawaida. Kwa hiyo mfano umevaa jezi ya Yanga, unasema kwamba hii kesi na msapoti huyo Huruma. Ina maana sasa unaiangusha taasisi yako ya Yanga. Atapotokea mtu mwingine atakufuata wewe kwa hicho unachokiongea, ina maana kwamba wewe unaiangusha Yanga. Ina maana ukiisemea Yanga ipo kwenye matatizo, kitu kikitokea kibaya kwa mwanao, unaweza ukamuokoa mwanao labda kwenye barabara, anataka kuvuka gari inakuja, unamuokoa, unamvuta mwanao. Ukishamvuta baadaye unakuja kumchapa. Wewe kwa nini unavuka bila kuangalia barabara? Lakini kwamba mwanangu huyu hana akili, anavuka barabara, mwache agongwe. Wewe unakuwa sio baba bora. Sasa anachokifanya Dosa ni kumwacha mtoto avuke barabara ili agongwe. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni kinyume unachoenda. Kwa hiyo unatukosea sisi watu wa Yanga na unaikosea nani taasisi nzima ya Young Africans. Hata sisi mashabiki tunaokaa na wewe au kutembea na wewe, ipo siku tutaonekana na sisi tunakusapoti ama tunakuunga mkono. Wewe unachofanya Dosa ni kosa sana.
Shukrani sana bana, tumalize tu na mtazamo wako kwa sekunde chache.
Yes.
Nimeona mashabiki wa Simba wanasema mechi ya dabi ya Mei 3 ni kama vile ubaya ubwela. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela, kwamba wao ndio wenyeji wa mchezo. Mpaka sasa hawajatangaza uwanja ni wapi, lakini wao wanakwambia wanapenda kwa sababu uwanja wa Mbweni unakizi vigezo na wamekuwa wakichezea mechi za ligi. Wanapenda na wanashauri viongozi wao mchezo ukachezwe pale au upelekwe Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Mtazamo wako hapa kama mwanamichezo, kwa ukubwa dabi ya Kariakoo, au nadhani ni sahihi tu dabi ipangwe popote?
Kwa ukubwa wa dabi ya Kariakoo ni kitu kimoja. Unajua Simba walishasema kwamba hatuchezi, kuna mechi ile hatucheza, tunacheza, hatuchezi, hatuchezi. Waliwaambia mashabiki wao hatuchezi. Lakini ilipofika saa 7 mchana wakasema tunacheza, ambao mechi inachezwa saa 11 sijui. Yaani hatuchezi we, ilipofika saa 7 mchana tunacheza. Mashabiki wakayumbishwa. Sasa leo hii unashindwa kuutangaza uwanja mapema. Mashabiki kwanza unashindwa kujua Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar. Unapomwambia mshabiki mapema, anasema kwamba hii mechi inacheza Arusha. Hata yeye kwenye basi lake kule kwenye kempu zetu zile, labda tuseme matawi, sisi Yanga tunasema kwenye matawi yetu tunaambiana mapema, bwana tarehe 3 tunakwenda Mwanza. Kwa hiyo watu wanaanza mchango mapema. Kwa hiyo usipoambia kwamba tunakwenda Mwanza, ina maana kwamba watu michango hawatoi sasa na hawafanyi. Unakuja kuwashtukiza kesho kutwa tunaenda Mwanza. Mashabiki wewe utakosa, watu watashindwa kusafiri kwa sababu wewe ndio umetoa tamko mwishoni. Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba tunacheza Arusha siku hiyo ya mechi, au kesho kutwa. Kesho kutwa sisi tunacheza kwa sababu leo mpaka leo tarehe 24 ambapo mechi inachezwa tarehe 3 hujasema. Kwa hiyo watu hata ile michango.